Tanzania. Ndugu zangu, nami niungane na wengine walionitangulia kusema kumshukuru Mungu kwa kutujalia afya njema na kutukutanisha hapa leo ili kuungana na familia ya hayati Edward Moringe Sokoine kuadhimisha kumbukumbu hii adhimu na muhimu. Pongezi zangu za dhati kwa wote waliofanikisha shughuli hii ya kumbukizi ya maisha ya mpendwa wetu hayati Edward Moringe Sokoine aliyekuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waswahili husema shughuli ni watu, watu tupo, shughuli imetimia. Hongereni sana. Kwa kipekee kabisa nipongeze familia ya Sokoine kwa kuendelea kumwenzi baba yao licha ya kuwaacha wakiwa wadogo. Huu ni uthibitisho kwamba hayati Sokoine sio tu alikuwa kiongozi bora, bali pia alikuwa ni baba na mwanafamilia bora. Pia nipe pole familia kwa kumpoteza mwanafamilia wenu aliyekuwa kaka yake Edward Sokoine, Leiana Abraham Sokoine Sepere, mwezi Februari mwaka huu. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, amin. Ndugu zangu, lengo la mkusanyiko wetu leo ni kushirikiana na familia ya Sokoine kwa ajili ya ibada maalumu ya kumbukizi ya mpendwa wetu. Tumeungana na wajane Mama Napono Sokoine na Mama Nekiteto Sokoine pamoja na watoto wa hayati Edward Sokoine ambao ni Balozi Joseph Sokoine, Edward Namelok, Ibrahim, Seki, Joyce, Nina, Maria na Francis. Hata hivyo, Sokoine alikuwa pia kiongozi wa kitaifa. Hivyo kama taifa tumekutana kutafakari maisha ya kiongozi wetu huyo. Tunafanya haya mawili kwa pamoja kama ishara ya kumkumbuka na kuenzi mchango wake kwa taifa letu. Ndugu zangu, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, asilimia 81 ya Watanzania wapo chini ya umri wa miaka 40. Hii ina maana kwamba kati ya Watanzania watano ni mmoja tu ndiye alikuwa amezaliwa kabla Edward Sokoine hajafariki dunia mwaka 1984. Kwa lugha nyingine, Watanzania wanne kati ya watano hawana kumbukumbu zozote au hawana kumbukumbu zao wenyewe na wala hawakuishi kuona uongozi wa Sokoine. Nasema hivyo kwa sababu kumbukumbu hizi au hayo niliyoyasema ni kuonesha ni kwa namna gani tukio hili la leo lina umuhimu mkubwa katika kujenga uelewa kwa umma wa Watanzania kuhusu kiongozi huyu na mchango wake kwa nchi yetu. Mengi yalikushaelezwa na waliozungumza wasifu wake, hasa Balozi Sokoine. Mimi kwa kifupi nitaeleza mafunzo yatoka